Karibu Love Life Academy. Naitwa Apostle Johannes John. Na leo nataka nikufundishe. Leo tuna mada nzuri tu. Mada ya leo inasema hivi kwamba mwanaume wa hivi hajakomaa kwa ajili yako. Mwanaume wa hivi hajakomaa kwa ajili yako. Na kama hajakomaa, ina maana kuna mambo utaona haya mambo manne. Utaona haya mambo manne. Inawezekana mpo kwenye ndoa au mpo kwenye uchumba. Kwa haya mambo manne utaweza kuyaona. Kuna watu leo wameoana na wanaume ambao bado ni wavulana, hawajawa wanaume. Lakini pia kuna wengine wapo kwenye uchumba, wana wavulana, hawana watu ambao wanajiandaa kuja kwa wanaume. Kwa hiyo utatofautishaje kati ya wavulana na wanaume? Maana wewe mwanamke ambaye unajiandaa kuolewa au upo kwenye ndoa, unahitaji uwe na mwanaume, sio mvulana. Hizi ni tabia ambazo za mwanaume ambaye hajakomaa na hajawa mwanaume, na maana bado ni mvulana. Cha kwanza, hawezi kujihudumia. Ukikuta una mwanaume ambaye bado anategemea wazazi wake, ukikuta ni mwanaume ambaye bado ili yale anakutegemea wewe tu, ukiona mwanaume kwamba ili afanye chochote anawategemea marafiki, ili aweze kuendesha maisha yake anawategemea watu, huyo bado hajakomaa na hajawa mwanaume, na huyo hakufai kabisa. Lakini wa pili, hajaweka vipaumbele vyake kwenye mpangilio. Ina maana ni mtu ambaye hana maono, hana mpangilio, hajui afanye nini, aelekee wapi, agusie mambo gani. Kwa sababu pasipo na malengo, pasipo na maono, pasipo na mpangilio wa vipaumbele, ina maana utafanya chochote kile. Ulishawahi kuona unamuuliza mwanaume au ni mume wako, hivi tuna mpango gani? Aseme mimi sijui tu, chochote kile kitakachotokea ndio hicho. Au unashangaa una mchumba haelewi mtaoana lini, haelewi mahusiano hayo ni ya nini, haelewi chochote. Au mpo kwenye ndoa na mtu hamna future yoyote. Sasa mtu wa vile, ina maana bado ni mvulana, hajakomaa kuwa mwanaume. Lakini kitu cha tatu, sio muwazi. Ni mtu ambaye sio muwazi. Nikiwa na maana gani? Akiwa na kitu aweza akakushirikisha. Hamiliki, haweki wazi, hasemi mambo yanayowahusu. Kwa mfano, mpo kwenye uchumba, lazima muweze kuplani tutakuwa na watoto wangapi. Lazima muweze kuplani mtaoana lini. Lazima muweze kuplani mnaelekea wapi. Lazima muweze kuplani kwamba sasa mfanye nini. Lakini mtu ambaye hayo yote hakuna, au ni mtu ambaye mmeoana hataki ujue mshahara wake, hataki ujue chochote kinachoendelea maisha yake, na unashangaa na kuambia kwamba kila mmoja aishi maisha yake. Sasa swali la kujiuliza, tuishi maisha yangu mimi na wewe, kila mmoja ya kwake. Sasa kama ulitaka niishi maisha yangu, kwa nini ulinileta? Kwa sababu intention ya mwanamke kumleta kwenye maisha yako ni kwamba awe msaidizi. Ina maana kuna vitu, majadiliano, mazungumzo lazima yawe yanafanyika. Ndio maana nakuwa na washauri, ndoa yoyote ili iweze kufika mbali, lazima muwe na muda wa kuzungumza kwa kina juu ya masuala yanayowahusu, tena kwa uwazi. Lakini pia muweke wazi mipango na mwelekeo, kwa sababu bila kufanya hayo hamwezi mkafika. Sababu bila mipango, kila mmoja kama ni issue ya fedha, kila mmoja atakuwa anachukua kimya kimya, labda anawasaidia ndugu, labda anachukua kimya kimya, labda anatumia kwenye matumizi yake. Sasa hiyo haitojenga, zaidi itazidi kubomoa. Ndio maana nakuwa na washauri, lazima uwe muwazi juu ya mipango. Na kama ni mchumba, basi una mtu uwe wazi na kujua kabisa huyu ni naye, lakini future iko hivi. Ndio maana wadada wengi mimi na washauri wengi leo wanalia, wengi leo wanateseka, wengi leo wamepata watu ambao si sahihi na wamepoteza muda wao kwa sababu wamekuwa na watu ambao hawajawa wazi na wao Wameogopa kuuliza uwazi na ukweli, kwa hiyo wamejikuta kwamba wanavumilia sehemu ambako hawana uhakika. Lakini kitu cha nne, mwanaume wa nne ambaye bado hajakomaa, ina maana bado ni mvulana, hajawa mwanaume, anatawaliwa na hisia sana. Ni mtu ambaye anafanya maamuzi ya hasira, ni mtu ambaye ana tabia zisizofaa, ni mtu ambaye ana mwelekeo hasi, labda anatumia pombe, dawa, vilevi. Yaani mtu ambaye haja choice maisha ya kuja kuwa mtu mkuu. Lakini pia unakuta bado hajapona maumivu, ni mtu ambaye bado anamwongelea ex wake, ni bado anakukompea na ex wake, ni mtu ambaye mawazo yake yote ni negative, ni mtu ambaye hana mwelekeo, hana direction, ni mtu ambaye hana maono. Maana maandiko yanasema kwamba pasipo na maono watu hushindwa kujizuia. Ukiona wanaume au watu tofauti tofauti labda anakuchiti, ukiona wanaume au watu tofauti tofauti wako tayari kuwa na hasira, kutawaliwa na hasira, ukiona ni watu wenye kununanuna ovyo, ukiona ni watu ambao hawawezi wakawa na upendo, ina maana ni watu ambao bado hawajakomaa. Sababu kama ameshakomaa ni mtu ambaye atavumilia, ni mtu ambaye ataweza kutambua thamani yako pia. Kwa sababu maandiko yanasema hivi kwamba mwili wa mwanaume na mwanamke ni mmoja mkishaoana. Na maana ukiwa ni mwili mmoja, usipompenda mwenzako, ina maana hujipendi mwenyewe. Na pia maandiko yanasema mpende jirani yako kama nafsi yako. Kwa hiyo mnapokuwa mmeingia kwenye mahusiano hususan ya ndoa, lazima muwe tayari kuelewa haya mambo. Lakini kama upo kwenye uchumba, ukiona mume wako ana mambo ya hivi, ina maana huyo hajakufaa bado, hajakomaa. Naitwa Apostle Johannes John. Tuna vitabu ambavyo vitaweza kusaidia, kukujenga, kukuimarisha, kukufundisha. Kwa hiyo kuna vitabu juu ya mahusiano, lakini pia kuna vitabu juu ya utajiri na mafanikio, lakini pia kuna vitabu juu ya masuala ya kiroho. Vitabu vipo zaidi ya 70. Na maana ni vitabu ambavyo vitaweza kukusaidia. Unateswa na nini? Ni mtu ambaye umeachwa, ni mtu ambaye una maumivu ya muda mrefu, ni mtu ambaye ulipopata mtu maisha yako yakaanza kuteseka. Je, ni mtu ambaye tangu uachwe leo umeshajuta na hujapona kabisa na unahitaji umrudishe ex wako? Je, ni mtu ambaye kupata ndoa imekuwa ni changamoto, ni mwanaume ni mwanamke? Basi mimi nakupa uhakika kwamba hakika utapata. Watu ambao nimewacoach, watu ambao nimezungumza nao, watu ambao nimewafundisha, leo maisha yao yamekuwa ya thamani. Na leo ukichukua hatua leo, na mabadiliko ya maisha yako yataanza kutokea leo. I love you. Be a shining star. Thank you for watching.